Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu yangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko ndani ya Mombasa County ambayo tuko nayo ya kwamba ndugu zetu walioko ndani ya Mombasa County wako na matatizo mengi sana, kwa sababu county government lazima iwe na ushirikiano na wananchi, lakini tunaona county government hii haijaonyesha ushirikiano baina yake na wananchi. Kwa mfano, huwezi kuzoa taka bila maana wenye taka ni wananchi, lakini hujawaonyesha mahali pa kumwaga taka. Lakini leo tunaona ndugu zetu ndani ya Mombasa County wanafanywa kama slaves. Umebeba taka, wavishwa magwanda, wafanyishwa taka, wafanyishwa wewe uzoe taka ndani ya mji. Na hili la kuzoa taka, sisi twalipa tax ndani ya Mombasa County, lakini tunaona Deputy Governor Bwana Francis Thoya anatumia udikteta ndani ya Mombasa County kuwa harass wananchi, na hizi ni dhulma katika kufanyiwa mwananchi. Sasa sisi tunahoji haya mashirika yako wapi? Ndio tukawaambia mashirika yaliyoko ndani ya Mombasa County yanafanyia kazi hawa wanasiasa, kwa sababu sijawahi kuona ulimwengu mzima lazima raia waonyeshwe mahali pa kumwaga taka na gari lije lizoe taka, lakini leo hawajaonyeshwa sehemu za wananchi kumwaga taka, hawajaonyeshwa. Lakini tunaona unapoonekana na takataka wafanyishwa kazi ambazo kuwa haistahili, ambapo kuwa huu sasa ni uslaves anauleta Bwana Francis Thoya, udikteta. Na yeye alipigiwa kura na hawa wa wananchi, lakini leo anawatesa hawa wananchi Francis Thoya. Jamani, ni masikitiko jamani, katika mtandao hizi picha ziko Francis Thoya vile anavyowakejeli wananchi waliompigia kura. Kwa nini usiwaonyeshe mahali dumping site? Kwa hivyo Bwana Francis Thoya, ndo nilikuambia haya mambo hutayaweza kwa sababu unaotumia sasa ni udikteta. Wewe na Mheshimiwa Abdulswamad mnaotumia ni udikteta dhidi ya wananchi wenu. Pili, ndugu zangu, ni ya kwamba ni masikitiko tunaona ndugu zetu wengi wanashughulishwa ndani ya mji wa Mombasa kwamba kuna kazi za ubaharia. Kweli kama mtu anataka wafanyikazi za meli, kawaida ki mambo ya ubaharia, yule ambaye anahitaji watu ndio walipia wale wafanyikazi kila kitu, kwenda medical kila kitu, lakini tunaona hapa inafanywa biashara. Leo mzazi wa yule kijana awe na takriban 100,000 amgharamie mtoto kwenda medical kila kitu, lakini wabunge tuko nao hawaoji, hawaoji, watu wanadhulumiwa, na pengine wao wamfanyisha mtoto namna ile, umekopa 100,000 mtoto wako asisafiri, umepata hasara ya kiasi gani? Na tunaona si wakazi tu wa Mombasa, watu wa kila sehemu yote ya Kenya wako Mombasa. Vijana wanashughulishwa kwa mambo hata hayana msingi wowote, ni utapeli sisi tunasema, kwa sababu leo vijana wanashughulishwa na hakuna kazi. Kwanza mimi nauliza, hii Kenya iko na meli? Kenya iko na meli? Kenya haina meli. Sasa wananchi wanafanyiwa biashara, yani utapeli wa hali ya juu. Ndio sisi twasema huyu mama Nancy Karigithu asiregeshwe katika wadhifa wake, aondolewe. Tunakuomba ndugu yetu Salim Mvurya, waziri wa Blue Economy, mama Nancy Karigithu tunaomba, amewadhalilisha ndugu zetu wa pwani sana ndani ya Mombasa County, ya kwamba hatufurahiki na uongozi wa mama Nancy Karigithu. Tatu, ndugu zanguni, kuna masikitiko ndani ya Mombasa County ya kwamba Mheshimiwa Abdulswamad hana lake jambo ambalo atafanya, kwa sababu sijawahi kuona kaunti zote machief officer ambao ni permanent and pensionable, sijaona isipokuwa Mombasa County. Gavana aliondoka, haya ndio ameyatekeleza. Hakuna chief officer ambaye yuko kwa contract, hakuna, wote ni permanent and pensionable. Sasa Mheshimiwa Abdulswamad anatatizika kuweka machief officer wake ambapo kwaweza kuwaweka, lakini leo wale ambao wako ni wale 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 Hassan Joho, permanent and pensionable, atawafuta vipi? Ndio nikamwambia Mheshimiwa Abdulswamad na Francis wanafanya hizi ni PR, hakuna kitu atakachofanya. Yote mambo yashamalizwa na kina Ali Hassan Joho. Huyu yuenda pale kama bendera anakontroliwa. Ni masikitiko ya kwamba leo vijana ndani ya Mombasa County tunafanyiwa diversion. Mimi nauliza, ndani ya Mombasa kuna matajiri wangapi? Matajiri wengi sana ndani ya Mombasa County, wengi, ambapo kwa matajiri haya kama angeshikana wangeweza kutukarabatia Mombasa Municipal Stadium.
Lakini matajiri hawa wanatumia pia, mimi nasema njia za ulaghai. Vijana timu zao wanalipishwa 20,000 20,000 kuandaa tournament na matajiri hawa, alafu wanaanzishwa michezo. Sasa kwa nini wewe ni tajiri, badala wataka kuwezesha vijana, ni wewe ndio wawezeshe, lakini sio vijana wachange wakupewa 20,000 20,000 kila timu ati uandae tournament. Sasa huu ni utapeli wale ya juu kwa matajiri hawa. Kama kweli walikuwa wataka kuwezesha vijana hawa, wangalijenga Mombasa Municipal Stadium. Lakini leo tunaona matajiri yao, tutakuja waambia ni kampuni gani, ni tajiri gani anayefanya mambo haya, ambapo leo vijana hawana ajira, vijana tournament viwanja vimekufa. Mbona usimsaidie huyu gavana? Kama kweli wataka kuwezesha vijana, ungejenga Mombasa Municipal Stadium wewe tajiri. Lakini leo hata viwanja hakuna, wangaisha vijana wewe tajiri kuwachangisha, au wajidai tournament hii imeanzishwa na tajiri fulani. Bali sisi tunasema ni utapeli wa hali ya juu. Ndugu zanguni, bado tuko pale pale ya kwamba Mombasa yahitaji maombi. Tuliona mfano mdogo sana, Mheshimiwa Abdulswamad alituambia yuwafanya soko 24 hours. Nendeni leo mkaangalie Kongowea, taka zaanza kurudi tena. Alafu hakuna usalama, watu wanapotoka saa 1 na watu wanakabwa, wanaporwa. Sasa huu usalama aliyosema yeye Mheshimiwa Abdulswamad, mimi nawaambia wale ndugu zetu tuliona kwa vyombo vya habari wakisema kuwa ni wauzaji wa ndani ya Kongowea wameporwa mali zao, washtaki county government. Hamwezi kuwashika waizi, mshtaki governor na deputy governor wake, kwa sababu mali zenu zimeibiwa ndani ya soko, mshtaki. Hii ndio itakayosaidia na tija. Leo amekuregesha tena umaskini huyu huyu governor. Kwa nini msiwashtaki? Alafu Francis Thoya anahadaa vijana kwamba leo Francis Thoya waangaisha wazazi wetu, wawavisha magwanda, wawazolesha taka, mmeshindwa kuajiri wafanyikazi wa kufagia. Leo ni sheria gani mmebuni ndani ya bunge nyinyi? Mtu mkimpata na taka afanye kiasi namna ile. Sheria gani mmebuni ndani ya bunge, Francis Thoya? Na huu ni utapeli unaofanya wewe Francis Thoya. Ndio mimi nikawaambia Francis Thoya bado ni Abujo. Francis Thoya bado ni hawa hawa jamaa, anatumia udikteta, ni hawa hawa jamaa. Leo angalieni katika mitandao ndugu zetu anavyowatesa Francis Thoya. Nasikia kama ambaye huyu jamaa hana imani na raia, kwa sababu kama kweli uko na imani na raia ungeliajiri vijana wakafagia barabara, wakafagia, mngeonyesha dumping site za uzoaji taka. Leo mmeshindwa na masala haya. Ndugu zanguni, Mombasa tuna kazi, lakini safari hii si mchezo. Safari hii tunawaambia kina Francis, endeleeni hivyo hivyo, lakini sisi tuna nyinyi. Tunawaambia ya kwamba jamani, mkae alert ange hapa patakapochaguliwa mawaziri ndio watatujua sisi ni kina nani. Mawaziri watakapochaguliwa Mombasa County ndio watatujua. Kwa sasa hatuna mengi sisi, tuangalie mawaziri. Lakini leo sisi tunawaambia kama Mheshimiwa Raila Odinga, make tuna uwezekano tutasikia Mheshimiwa Raila Odinga yuaja hapa kwa uapisho wa mawaziri. Basi hapo atakapokuja itakuwa over Narok hapa, kwa sababu ni haki yetu ya kikatiba. Tunakwambia Bwana Francis Thoya, endeleza huo huo dikteta. Lakini kama kweli wewe ulikuwa ni una ustaarabu Francis Thoya, ungelionyesha dumping site. Lakini dumping site mumeshindwa, mumezifunga. Watu watupataka wapi? Na mimi nakuhakikishia mwaka mmoja tumewapa, utaona taka zitakuja paka barabarani. Hatutakubali hivi unavyotesa watu Bwana Francis Thoya. Kwa hiyo huu ni unyanyasaji wa hali ya juu sana unaofanya. Leo kama vijana wanatapeliwa kuhusu masala ya kazi za ubaharia, mbona hamsemi? Wewe Francis Thoya, mbona usemi? Wajiita Magufuli gani wewe? Kama vijana wanatapeliwa ndani ya Mombasa na ndani ya kaunti na umenyamaza, je, hili swala walijua ulijui wewe? Kama vijana wanatapeliwa kuhusu masuala ya ubaharia, wayajua wewe Francis Thoya? Wewe wacha kutudanganya bana. Haya mambo ni mazito mno, lakini sisi tuko na nyinyi, bado tunayakagua na tutawapatia ripoti kamili. Leo acha kutesa tesa watu bana Francis Thoya. Kama baria ndani ya baria mtu umemtoa inspector tumempeleka kule kule sokoni, na ndio hawa walikuwa kwa ufujaji wa pesa ndani ya county government, mwabadilisha shilingi machenji ndururu. Wewe Francis, kwani humjui ule uliompeleka kule Kongowea sokoni, ulikumtoa kwa inspectorate, humjui nini bana Francis Thoya? Sisi hatukuelewi wewe Magufuli ama wewe ni chuma, hatukuelewi.
Lakini safari hii tuna wewe sisi. Kama usipojirekebisha Bwana Francis Thoya, sisi tutakufanyia maandamano ndani ya Mombasa County. Hatutakubali watu wadhalilishe ndani ya kaunti namna hii, hatutakubali. Ndugu zanguni, kwa hayo machache, asanteni sana.